Kila Jumatano ya wiki huwa kuna kipindi kinaitwa Behind the Gram ambacho kinahusisha maisha halisi ya Kajala pamoja na mtoto wake. Yani ni reality show ambayo inaruka katika television ya Zamaradi, na ni moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa na promotion kubwa sana ukilinganisha, ukizingatia Zamaradi ni mtu mwenye jina, Kajala mwenyewe ni mtu mwenye jina vile vile, lakini ukija pia kwa hao vijana ambao wanakifuatilia vile vile ni mastaa. Sasa jana baada ya kuruka kipande ambacho anaonekana Paula akipewa wasaha, I mean akipewa husia na maonyo na mama yake mzazi ambaye ni Kajala by the way, akimuhusisha kwamba Rayvanny ametembea naye akamtumia akamwacha, then saizi anakuja kwa Marioo na yeye atamtumia vile vile na atamwacha kama alivyoachwa na Rayvanny. Lakini ilionekana kitendo cha Paula kurusha ama kutupa kitu kwamba ni kama kamaindi hivi anamfokea mama yake. Sasa kipande hiki alikichukua Mwijaku na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na akimsifia Kajala kuwa kwa sasa amegundua ni aina ya mama ambao mabinti wengi wanatamani kuwa naye, ni aina ya mama ambaye inatakiwa aigwe, awe mfano wa kuigwa. Lakini baada ya kumsifia ise kaporomoshewa mazito, ni kama amejikuta katika wakati mgumu kisa Paula tu na mama yake. Kwanza kabisa, kabla sijafika mbali zaidi, ili ujue kwa nini watu wameamua kumjia juu Mwijaku, kwa nini Mwijaku alivyotia neno hilo watu wakazungumza mengi zaidi. Nitakusomea ujumbe wake ambao ndo chanzo cha yeye kutukanwa na kufedheheshwa katika mitandao ya kijamii, then wewe utakuja kunipa mrejesho wako. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kufollow account zetu za Instagram na YouTube na Facebook, jina ni Hatua TV, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki. Mwijaku aliandika hivi kwenye caption ya video ambayo ni promo ya kipindi hicho. Alisema hivi: kwa mara ya kwanza Kajala amezungumza kama mama mwenye binti aliyebalehe. Tokea nimekujua mwaka 1983, Kajala leo ndio nimekufahamu wewe ni mama wa namna gani. Tunaposema the reality TV show, sasa hii ndio the reality TV show tuliyokuwa tumeikosa Tanzania. Kajala, I really like ulivyosimama kama mama. Hapa umevaa viatu vya kina mama zaidi ya milioni 6 ambao hawajawahi kuzungumza na mabinti zao wakati dunia inahitaji hivyo kwa hali ya sasa. Nilichokipenda zaidi, naona kabisa tunakwenda kuleta uhalisia kama kwa wenzetu. Hapa naikumbuka showbiz ya Kim Kardashian, kila mtu alistaajabu the TV show wakati ule, lakini tukajikuta tumeipenda zaidi na zaidi, na ndiyo namba moja reality show kwa sasa. Sasa hapa Wabongo mnatakiwa kuelewa maana ya reality show, reality TV show, na tuache mazoea. Tuliishi kimazoea kama vile tunavyotarajia. Tutarajie yale tusiyoyazoea kuyaona kabisa kabisa. Kajala na Paula watatukanwa sana, lakini jamii yetu itaelimika zaidi kupitia maisha yao. Kama Kim Kardashian alivyoanza, walitusiwa sana na walizalauliwa mno, lakini leo wao ndio manguli na vinara wa reality show zote duniani na wanakupeleka wanavyotaka. Na wanatupeleka wanavyotaka. Anasema naamini siku moja tutakuja kuwapongeza na kujua thamani ya Zamaradi TV kwenye show kama hii, ukiachilia mbali program zingine kama Single Mama ambazo pia zinajenga lakini kwa reality TV show kwa Kajala na Paula inaweza kawa ni best kwa sasa Afrika. Mmeweza kurecreate demand na zaidi mmejua kucheza na mindset zetu, na naona mbele mnaenda kutengeneza pesa nyingi sana. Wenye akili wote wanaelewa mnachokifanya, wala msijali. Proud of you Zamaradi Mketema. Siku moja Watanzania watakuelewa na wataamini maana halisi ya reality TV show itakuwa na maana gani. Hii sasa ndiyo yenyewe maana inatuachia mengi ya kujadili na kujifunza. Nimependa vile Kajala na yani nimekupenda ghafla.
Mtoto unajua kulea mpaka nimetamani nikuoe mke wa pili mama. Huyo ni Mwijaku amemalizia na ujumbe huo kwamba anatamani amuoe mke wa pili. Sasa baada ya ujumbe huo ndipo ambapo mambo mengi yakaanza kutiririka. Kwa mfano, kuna huyu anaitwa Msawa Zishaji, anasema huna lolote, ujinga mtupu. Mtoto huwezi kumjibu mama yake hivyo na kurusha kitu alichokishika na kunyanyuka juu. Hao wakina Kim Kardashian unaowatolea mfano wanamuheshimu sana mama yao pamoja na mautajiri walionayo na majina makubwa, lakini ukiwaangalia unaona jinsi wanavyomheshimu, na haswa mama yao akiongea kitu, wapende wasipende, wanakuwa wapole. Hata siku moja hawajawahi kumjia juu mama yao. Unalipwa ili kuipamba, lakini kiukweli wengi tumeikataa, haifundishi zaidi zaidi kumwanika Paula jinsi alivyo na tabia mbaya, binti mdogo lakini hafunziki, kashindikana. Huyu mwingine Casanova yeye amesema huyu Paula anaonekana anampenda sana mama yake, anampanda sana mama yake kichwani, yani hana adabu, hamuheshimu mama yake. Asichokijua huyo Kajala anamtafutia laana mwanae. Maandiko yanasema muheshimu mama yako na baba yako, upate kuishi maisha marefu duniani. Na wanatia kichefuchefu hawa. Huyu mwingine akasema sema wewe unataka uingie, usizunguke tu, usizunguke sana, unataka uingie kwenye hiyo show. Mwingine anasema maokoto tayari mzee baba, naona ushaanza kusifia. Eti mke wa pili bana, huyo ukimuoa hata boda boda yenyewe hutapanda, lazima akumalize. So kumekuwa na comments nyingi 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 sana ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuja kuleta maoni tofauti tofauti kwa kila mmoja akiendelea kumzungumzia Mwijaku na namna ambavyo amelizungumzia sakata hilo kwamba Kajala ni moja kati ya wazazi ambao wanajua kulea na hii reality show itawafunza watu wengi sana namna ya kulea watoto wao. Najaribu kutafuta comment ambayo iko positive kidogo. Mwingine anasema hamna lolote hapa, yani wanaigiza kabisa, ukimwangalia kama sanaa vile. Mwingine anasema maokoto anabadilisha degree kuwa pumba, mjinga, mjini pagumu sana kuishi jamani. Mwingine akasema konyo, mama gani anajibiwa na mtoto hivyo? Yaani mimi unanijibu hivyo nikiwa na kuhusia kitu ambacho ni cha maana kabisa. Unatakiwa ubane dash yako na mdomo wako unyamaze kimya. Mwijaku, tunasubiri Malichui akue na tuone sasa kama na wewe ni kopo au mfuniko, na kama utafanya kitu hicho hicho ulichokifanya. Mwingine anasema chefu kwenda kabisa, huna lolote. Mwingine anasema hapo mwisho Paula anasema I'm not what, sijaelewa lugha uliyotumia. Hebu tutafsirie, mzee mwenye degree 2 lakini kichwani hamna kitu, unalazimisha ujinga kuwa sehemu ya watu kujifunza. Huyu mwingine akasema he, Mwijaku umefika mbali sasa, uoe mke wa pili utamweza Kajala wewe? Kwanza wewe mwenyewe bado unalelewa, utajikimu? Yes, huyo ni Mwijaku na maoni tofauti tofauti ya baadhi ya watu waliozungumza. Je, wewe una lipi la kumweleza Mwijaku juu ya maoni yake juu ya Kajala pamoja na mtoto wake? Acha comment hapo nami nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.